Bana, mambo vipi? Yes, hii ni Abby1 Media. Karibu sana, tuendelee kukupeana zile habari kali ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, right? Habari kubwa kwa sasa ni kuhusu mahusiano ya mwanadada ambaye pia ni mfanyakazi wa Wasafi Media, Diva the Boss, ambaye siku za hivi karibuni aliingia kwenye mahusiano na Ustaz Abdulrazak. Yes, sasa katika kile ambacho kinaendelea imeonekana kwenye ndoa hiyo, maneno yamekuwa ni mengi sana, maneno yamekuwa ni mengi sana. Wapo watu wanafanya interview, wanazungumza vitu ambavyo huenda kwa namna moja ama nyingine vinamgusa Diva. Kwa hiyo alichukua nafasi kwenda kwenye mitandao yake ya kijamii na kwenda kuelezea kile ambacho yeye ameona kwamba hakiko sawa, especially watu ambao wamekuwa wakizungumzia kwamba watu wanazungumza kwamba mpenzi wake ni mganga wa kienyeji, right? Jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine Diva ameonekana kutafuta kila njia ya kukanusha juu ya swala hilo kwamba mpenzi wake sio mganga wa kienyeji kama ambavyo watu wanadhani. Lakini kilichopo ni kwamba pia ukiachana na hilo, Diva amejaribu kufika hatua ya kuona kwamba kudefend kwamba mume wake sio mganga wa kienyeji inakuwa kama ni jambo zito. Imefika hatua yeye amebadilika na anasema kwamba hata kama basi ni mganga wa kienyeji, basi yeye yuko tayari amloge ili basi mambo yao yaende, kwa sababu inaonekana kama maneno yamekuwa ni mengi sana ambayo kwake yeye imeonekana kwamba inampa changamoto kuhandle, lakini amekuwa akitumia sana mitandao yake ya kijamii kujaribu kuelezea hisia zake, na pia anajaribu kudefend mahusiano ambayo anaona kama watu wanamuingilia sana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tusubiri tuone naye mahusiano yatakuwaje, kwa sababu ni mahusiano ambayo yameonekana yamekuwa pia watu wanazungumzia kwa negative sana, lakini pia mahusiano ambayo watu wengi wamekuwa wakiyafuatilia kwa sababu huenda yamekuwa ni mahusiano ya ghafla sana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alitegemea kwamba Diva anaweza kuingia kwenye mahusiano ndani ya muda mchache huo. Kwa hiyo hebu tusubirie tuone kwamba kunakoelekea ni kwamba watu watayakubali haya mahusiano au labda maneno yanaweza kayafanya watu hao wawili wakaamua kutengana. Kwa hiyo tusubiri tuone kwamba nini kitafuata. Yes, this is Abby1. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu at Abby1 Media.